Yeah, bana, niko saluni hapa nanyolewa barber shop kwa Fred, lakini pia hapa ni mwamba pia Festo akiwa anahakikisha pia mambo yanaenda sawa. Hii ni combination ya watu wawili, Festo pamoja na Fred, wakiwa wanafanya kazi yao vizuri. Sasa wakiwa wanaendelea kuniweka sawa ili niwahi uwanjani kwenye mechi leo ya timu ya taifa ya Tanzania na Burkina Faso, Burkinabe, ambapo leo ndo CHAN, ufunguzi wa CHAN rasmi unaanza na mechi inaanza kulindima majira ya saa 2 za usiku. Nikasema niwekwe sawa kwanza, alafu baadaye niende uwanjani. Sasa wakati nikiwa hapa Barber Shop, bana, taarifa ni kwamba Simba wamewasurprise wa Tanzania na wamewapatia zawadi ya CHAN. Wakiwa wanaelekea kwenye CHAN wakasema haiwezekani bana, wawape zawadi, na kweli wamewapatia zawadi. Hivi ninavyozungumza na wewe, Simba wamekwisha tangaza chuma kingine, na huyu bwana mwamba ni mtaalamu wa mpira. Unajua kuna fundi alafu kuna mtaalamu wa boli. Sasa anaitwa Mohamed Bajaber Starboy. Bana, Bajaber Starboy ni nyota ambaye amefanya vizuri sana. Alifunga 10 plus goals akiwa kwenye ligi ya Kenya pale msimu uliopita, na ndo alikuwa superstar kweli kweli hata kwenye timu ya taifa ya Kenya kwa sasa. Mohamed Bajaber anatazamwa kama star, kama superstar, ndio maana anaitwa Starboy. Na Simba walikuwa kwenye tetesi za mchezaji huyu na walikwisha malizana naye muda mrefu kidogo, na nilikujuza kabisa kupitia Mfalme wa Soka ndani ya Friji Bovu, nilikuelezea kabisa mchezaji huyo aliondoka kabisa kwenye kambi ya timu ya taifa ya Kenya mapema, akaona kwamba hataki tena kuendelea na timu ya taifa kwenye michuano ya CHAN, akatamani zaidi awahi kwa Fadlu Davids ili aweze kuungana na wachezaji wengine kwa ajili ya pre-season, na ameshafika Misri Ismailia mapema kabla Simba hawajamtangaza na kumtambulisha. Sasa leo mida hii ya saa 10 Simba amekwisha mtambulisha mchezaji huyo na wamempatia kandarasi ya miaka 2. Sasa ni mchezaji wa namna gani Mohamed Bajaber Starboy? Bana, ni mchezaji ambaye kwanza ukimwangalia ni shombe shombe, kwa maana ni half caste, mchezaji ambaye ukimtazama kwa haraka haraka unaweza kusema huyu ni Msomali, Mwarabu au ni mchezaji kutoka nchi gani? Huyu ni Mkenya kweli huyu? Maana wa Kenya sisi tunajuana rangi zetu sisi weusi weusi sana. Lakini mwisho wa siku ikichuma bana, kwa namna ambavyo nimemfuatilia, amezaliwa pale Mombasa. Makuzi yake ya soka yote ilikuwa ni Mombasa pale, shule amesoma pale Mombasa, na nilipewa historia yake wakati anakuwa kipindi cha ukuaji wake. Mohamed Bajaber alikuwa anapenda mpira tangu akiwa mdogo. Kabla hata hajaanza shule za awali alikuwa anapenda sana mpira, na ilifika wakati akiwa anasoma akapewa jina la Messi. Wao walianza kumkatia jina la Messi akiwa mdogo kwa sababu alikuwa na kipaji kikubwa, talanta ya hali ya juu sana tangu akiwa mdogo, akiwa na uwezo wa kuondoka na watu wawili watatu, anapita katikati ya watu, ana kasi ya hatari, anapenya, ananyumbulika, lakini pia alikuwa mtamu sana kupiga zile free kick. Kwa hiyo watu wakawa wanamkatia, wakawa wanamuita jina la Messi kabla hajaenda kwenye timu ya Polisi, ambako huko alipata moja kwa moja jina la kuitwa Starboy. Kwa nini namzungumzia tangu akiwa mdogo? Kwa sababu kipaji chake ni cha kuzaliwa. Unajua kuna born to play, mchezaji anazaliwa akiwa na talanta ya kucheza mpira tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo huyu kipaji chake sio cha kutia mashaka, kwa sababu ni mchezaji ambaye amezaliwa akiwa anapenda kucheza na alipalilia kipaji chake, talanta yake. Ndio maana uliona namna ambavyo aliwika kwenye ligi ya Kenya. Tumezoea kuona wachezaji wanafanya vizuri kwenye timu za Gor Mahia pale, lakini pia Leopards na timu zingine, lakini unaona awamu hii Polisi ya Kenya imefanikiwa kutoa ubingwa pia kutokana na ubora wake mchezaji huyu ambaye amekuwa na consistency ya kufunga magoli na kutoa pia assist. Sasa kwa Simba ana msaada gani Mohamed Bajaber Starboy? Yeye anapenda kucheza eneo la winga na anapenda zaidi kucheza namba 7 na namba 10 zote, kwa 10 na namba 11 pia anacheza. Anapenda kutumia sana mguu wake wa kushoto na miguu yote miwili inafanya kazi, kwa maana mguu wa kulia ana uwezo mkubwa wa kupiga mashuti, wa kufunga pia. Mguu wa kushoto ndio usipime, anafunga sana magoli. Lakini zaidi ni yule mchezaji ambaye ni risk taker, anafanya maamuzi magumu pale ambako anaona timu inahitaji matokeo na tayari matokeo yamekuwa magumu, lakini yeye amekuwa na ule uwezo wa kuhakikisha anafunga. Na ni mchezaji ambaye ni mzuri pia akitokea benchi. Unajua kuna wale wachezaji ambao wanatokea benchi wanakuwa watamu. Sasa Starboy Mohamed Bajaber akiwa benchi anausoma mchezo, akiingia anakuwa ni super sub, lazima akishe timu inapata matokeo, either afunge goli yeye au asababishe yeye. Kwa hiyo ni mmoja wa wachezaji bora sana, age yake inambeba, na Fadlu Davids ndo aliyomhitaji mchezaji huyo naamini.
Kwa sajili hizo ambazo Simba wanazifanya msimu huu, kuna bomu ambalo analisuka, bomu ambalo analisuka ni bomu la hatari sana. Na naona msimu ujao unaweza kuwa msimu wa kutisha sana kwa sababu kila mchezaji aliyesajiliwa ana ubora mkubwa. Imagine katika eneo lile la kiungo namba 10 utampata mtaalamu Jean Charles Ahoua, lakini pia utampata Neo Maema. Pembeni utampata Kibu Dennis ambaye yuko Marekani anafanya majaribio, naambiwa huenda akarejea, lakini pia kuna Ladack Chasambi anatoka sub, Elie Mpanzu Kibisawala, kuna Joshua Budo Mutale, alafu kuna huyu Mohamed Bajaber. Mimi naona Bajaber anaweza akapata nafasi ya moja kwa moja kucheza na Elie Mpanzu Kibisawala kwa sababu Kibu Dennis pia ni mchezaji mzuri sana ambaye anakuofa nishati na energy ya kutosha uwanjani, lakini mara nyingi ana changamoto ya kutokufunga. Namba zinamhukumu pale ambapo hujamtarajia kufunga, yeye ndo anafanyaje? Yeye ndo anafunga, lakini usikumtarajia anafunga, lakini ukimtarajia sana Kibu Dennis afungi. Sasa Mohamed Bajaber yeye anafunga magoli, ana uwezo mkubwa sana wa kufunga magoli katika nyakati zote, iwe nyakati ngumu, iwe nyakati nyepesi. So kwangu ni mmoja wa usajili bora sana kwa Simba, na naona idadi ya magoli kwa Simba itaongezeka maradufu kutokana na aina ya mchezaji ambaye wameenda kumsajili, bonge moja la mchezaji. Bwana Fred, ulikuwa unauliza swali kuhusiana na usajili wa Simba, ulikuwa unasemaje bwana? Ulikuwa unauliza swali gani Fred, ili tuendelee kuwaambia watu hapo?
Nilikuwa nakwambia Simba bwana inaonekana itakuwa ya moto sana msimu huu. Kuhusu Feitoto vipi Simba?
Kwanza umeanza kuuliza Simba itakuwa ya moto sana ya msimu ujao. Ukiangalia aina ya sajili ambazo zimefanyika kwa kiwango kikubwa sana ni sajili ambazo kocha ndo amezihitaji na kocha yeye mwenyewe ndo amehusika kwa asilimia kubwa kuwahitaji wachezaji, alafu Mohamed Dewji ndo amehusika zaidi kuweza kutoa pesa na kuingia sokoni. Yaani hakukuwepo na haja ya kupoteza muda. Fadlu Davids akimhitaji kocha, Mohamed Dewji haraka sana anaweka mzigo na wachezaji wanaingia. Kwa hiyo kwangu hii tu Fadlu Davids kuingia sokoni asilimia 80 hadi 90 ni ushindi tosha. Unajua kocha akisajiliwa wachezaji mara nyingi inakuwa ni changamoto kwa sababu anakuwa yeye hajawapenda wala hajajua staili yao ya uchezaji, lakini pia hajajua aina ya wachezaji ambao amewakuta mpaka aanze kuwatengeneza, lakini pia mpaka waje wa adopt mazingira inakuwa ngumu. Lakini kocha akiwahitaji peke yake wachezaji na kisha akiwafanikiwa kuwapata, inakuwa kwake ni kazi rahisi hata akiingia uwanjani kwenye uwanja wa mazoezi, kwa maana kutengeneza chemistry, kutengeneza zile patterns na rhythm kwamba nani na nani wakicheza wanakuwa bora sana, nani anakuwa mtamu akianza kwenye first 11, nani anakuwa mtamu akitokea bench na mambo kama hayo. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo tunavizungumza. Kwa hiyo kwa sajili ambazo anazifanya na namna ambavyo Fadlu Davids mwenyewe anahitaji wachezaji peke yake na anakubaliwa sokoni ni kitu kizuri. Naamini inaweza ikawa timu ya ushindani sana kuanzia kwenye ligi, lakini pia hata kwa upande wa michuano ya kimataifa, kwa sababu ni experienced player, wachezaji ambao wana uzoefu katika michuano ya kimataifa. Imagine pale mbele una mtu kama Jonathan Sowah, jana wamemtambulisha, lakini pia una mtu kama Jean Charles Ahoua ambaye tayari ashaprove hilo, unaona bana eh? Lakini pia hapo juu una mchezaji kama Neo Maema kutokea pale Mamelodi Sundowns, mmoja wa wachezaji tishio sana ambaye anaweza kucheza namba 10, sio? Lakini pia hapo hapo pembeni una Elie Mpanzu Kibisawala, alafu pembeni pia una mtu kama wa kuitwa mtaalamu kabisa Mohamed Bajaber Starboy, alafu na Ladack Chasambi ambaye yuko bench. Bado hujazungumza kuhusiana na kina Awesu Ali Awesu, hujazungumza kuhusiana na kina Morris Abraham, hujazungumza kuhusiana na kina Alassane Maodo Kante, hujazungumza kuhusiana na Daudi Charles Semfuko kutokea pale Coastal Union, Wagosi wa Ndima. Kwa hiyo wachezaji wote ambao tunawazungumzia ni wachezaji ambao Fadlu amewahitaji. So kwangu nafikiri itakuwa ni ligi ya ushindani, sababu Yanga wamesajili, Simba wanasajili, Azam wanasajili, Singida wanasajili pia. Kwa hiyo naamini Simba hii haiendi kujengwa tena. Sasa hivi wanaenda kutafuta mataji, wanaenda kurejesha heshima ambayo ilipotea kwa muda wa miaka 4 mfululizo. Umeuliza swala Faisal Salum. Of course Faisal ni moja ya chaguo la Fadlu Davids. Alimwambia Mo kabisa kwamba bwana, mimi namtaka Faisal Salum. Issue ya Faisal Salum inakuwa ngumu kidogo kwa sababu Azam na Yanga waliingia mkataba wakati wanamchukua mchezaji Faisal Salum, kulikuwa kuna kipengele kwamba kama Faisal ataenda kucheza Simba, yani sio kwamba ametarget timu nyingine, kama ataenda Simba, kwa sababu alikuwa anajua lazima Simba atamtaka Faisal, na alikuwa anajua Faisal anaenda Azam kama chambo tu pale, kwamba alikuwa anajua tu kwamba anaenda pale alafu ataenda Simba.
Wakaweka kipengele kama Faisal atatoka Azam kwenda Simba, lazima Yanga apate bilioni 1. Kile kipengele ambacho walikiweka. Sasa Faisal amebakiza msimu mmoja, anamaliza mkataba wake 2026. Unaelewa? Lakini mpaka sasa hivi Faisal bado hajaongeza mkataba na Azam. Azam kila kukicha wanampelekea mkataba, wameboreshea, kwa maana katika eneo la usajili wamemwekea hadi dola 800,000 katika usajili wake ambao ataka mpe mkataba miaka mingine mitatu, unaona? Lakini hapo hapo wamemwekea mshahara wa milioni 50 kwa mwezi ili Faisal aendelee kubaki pale. Lakini Faisal bado hataki kubaki, amemwambia imetosha, ameshacheza misimu miwili, amewapa alichokuwa anakitaka, anatafuta malengo. Sasa hivi anataka aende sehemu kubwa zaidi. Anaelewa vizuri. Sasa hivi anahitaji kwenda sehemu kubwa zaidi, kwa maana akienda Simba anajua ataenda kimataifa, atafanya vizuri pia.
Kubwa zaidi.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho anasubiria kukiona kwake. Anaamini akicheza Simba atafika robo finali, atafika nusu finali, anaweza akafika finali, ina maana akaonekana zaidi maradufu.
Ndio.
Anataka kwenda Simba na Simba wameshafanya mazungumzo naye, wamemtengea milioni 50 mshahara, lakini unaambiwa kinachosumbua sasa hivi ni kwamba Azam wao hawataki kumwachia mchezaji. Sasa ili Faisal aende Simba, Simba wanapaswa kumwekea Faisal pesa za kutosha, Faisal akavunje mkataba pale Azam FC. Kwa sababu Faisal yeye ndo ana uwezo wa kwenda kuamua mimi nataka kwenda Simba. Sababu Simba hawezi kwenda kuwalaghai Azam pale. Rahisi tu ni kwamba Faisal lazima apewe pesa au awe na mkwanja wa kutosha, aende pale kwenye mkataba. Unasemaje kipengele cha kuvunja mkataba ni bei gani? Kwa hiyo Simba wao ndo wanaweza kawa wanajicheleweshea. Mchezo ni simple sana, very much simple, simple kweli kweli. Unamwekea tu Faisal mzigo kimya kimya na bila hata wao Azam kujua. Faisal anawaambia jamani, nyinyi si hamtaki kuniachia mimi niende? Basi mimi nataka ninunue mkataba au nivunje huu mkataba, kama ni USD 400,000, Simba wanampatia Faisal. Wakimpa dola 400,000, Azam wanaruhusu kutokana na kipengele cha mkataba wanavyosema. Unaona bwana? Na Faisal akishafanya hivyo anaenda Simba kiurahisi kwa sababu sasa yeye yuko free, kwa maana anakuwa free agent. Sasa Yanga hawatapata tena hela, hawatalamba hata 100 kwa sababu kile kipengele cha bilioni 1 hakipo, kwa sababu mchezaji yuko free, hauzwi.
Inakuwa tayari.
Sijui unaelewa vizuri? Angekuwa anauzwa Yanga anapata hiyo bilioni 1, lakini kama yeye ataenda kuvunja mkataba peke yake na mwisho wa siku akaenda Simba kama free agent, ina maana Simba hawatatoa pesa nyingine tena. Lakini nilikuwa nazungumza na viongozi wa Simba akaniambia wana mchakato mzuri sana na Faisal, lakini issue ni kwamba wameamua kupiga kimya kipindi hiki cha michuano ya CHAN, hawataki kumchanganya, ni mchezaji anategemewa pia kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wamesema mara baada ya mechi hii michuano ya CHAN kumalizika, tutajua mwenendo wa Faisal Salum. Ingawa Florent Ibenge, kocha huyu wa Azam, kocha mpya, anamtamani sana Faisal, anasema kwenye project yake anataka sana awepo na Faisal Salum hata walau msimu mmoja, aone mwelekeo wa project yake inakuwaje. Lakini Faisal yeye ndo hataki, unajua. Faisal alienda Azam pale kwa ajili ya wanasema ku raise standard, kwa maana pia thamani, kupandisha thamani, kwa sababu alipokuwa Yanga alizungumza kwamba ilikuwa ni issue ya kuongezea, kuboreshewa maslahi, mpaka mwisho wa siku wakagombana na nini, kauli zilikuwa mbaya mbaya tu zinatoka hapa na pale. Ameenda Azam pale analipwa mshahara almost zaidi ya milioni 10 kwa mwezi, bonus na kila kitu. Kwa hiyo Simba wanamtaka kwa milioni 50. Unaona vitu vinavyopanda. Yanga alifika hadi milioni 40 kwa mwezi, Simba akafika milioni 40, no milioni 50. Kwa hiyo Simba alipanda kwa milioni 10 nyingine zaidi. Kwa hiyo kinachoonekana sasa hivi amekuwa lulu, Faisal amekuwa dhahabu na kila timu inatamani kuwa naye. Na Faisal anaamini akicheza Simba maisha yake yote, anaamini atatoboa zaidi kuliko hata hiki ambacho anakifanya kwa sasa, kwa sababu pia atapata mashabiki wengi, thamani yake itapanda na pia ataonekana zaidi kimataifa. Kwa hiyo issue ni kwamba Simba wao wenyewe kuamua kwamba wanataka wampate Faisal kwa gharama gani. Kama tu Dube alivyovunja mkataba na Azam FC, very easy. Unachukua mkwanja, unaenda unatia mawe, unapewa, unakuwa umevunja mkataba, unaenda free. Kwa maana hapo sasa unamkwepa mtu ambaye alikuwa anahitaji kupata hiyo pesa. Kwa sababu ili Faisal acheze Simba, Azam anataka zaidi ya bilioni 2.
Ndio.
Kwa maana hapo Yanga inabidi apate bilioni 1, Azam apate bilioni 1. Sasa ni kitu ambacho huwezi ukamsajili mchezaji kutoka ndani kwa bilioni 2, ni kitu ambacho ni kigumu sana.
Na ndio maana Sowah walimwekea kipengele kikubwa bilioni 2, lakini baadaye akapelekwa bure mara baada ya mazungumzo. Kwa hata sasa hivi unaweza ukashangaa Faisal akapelekwa bure, lakini bure haiwezekani kutokana na hicho kipengele cha Yanga. So ni vitu ambavyo Simba wao wenyewe wanaweza wakaamua bwana, Mo akatia mzigo kwa Faisal kimya kimya, Faisal akaenda akavunja mkataba, na wala Yanga wasijue mkataba umevunjwa na nani, kwa sababu haihusiani. Issue ni kwamba kwenye kila mkataba kuna kipengele cha kuvunja mkataba. Kuvunja mkataba ni bei gani? Mzigo unaongea pale. Ukishatia mawe unaondoka na mchezaji. Kwa hiyo wakifanikiwa kumpata na Faisal Salum, ina maana Simba wanaweza wakafika mbali sana kimataifa. Kwa hapa ndani of course huwezi kuzungumza kwa sababu Yanga amedominate, ameendelea kubaki na kikosi chake kile kile, bado anashinda mechi nyingi sana. Ana uwezo mkubwa sana wa kushinda mechi zake. Yanga kuchukua ubingwa hapa ndani ni kama vile anasukuma mlevi, lakini lazima pia Simba apambane kuweza kufanya vizuri kimataifa. Hata hapa ndani anaweza akawa na wachezaji wenye quality ya Faisal Salum, kina Neo Maema, kina Jonathan Sowah, bado akachukua mataji, lakini issue ni kwamba mataji ya ndani unakuwa nayo mengi kabatini. Faida yake ni nini? Lazima upambane ufike mbali kimataifa, uchukue mataji ya CAF. Hiyo ndio heshima. Mimi siku zote naambia watu heshima kubwa ni kuchukua mataji ya CAF. Yanga amechukua ni bingwa 30 na ngapi? 33, sio?
Kitu.
Kwenye kabati. Lakini twende kimataifa, Yanga ameenda fainali ya kombe la shirikisho, lakini baada ya hapo msimu uliopita ameishia makundi.
Hajafika popote.
Lakini Simba ameenda robo fainali nyingi, ameenda nusu fainali, akaenda fainali msimu ulioisha. Hivyo ndivyo ambavyo timu huwa zinatengenezwa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwangu nafikiri ukitaka kushinda mataji makubwa ya kimataifa lazima uwe na wachezaji wakubwa. Na naona Simba ameanza kuwa kwenye ile direction nzuri sana. Kuwa na mtu kama Sowah pale nyuma, kuwa na mtu kama Rushine De Reuck, kuwa na mtu kama Musa Kamara, lakini pia kuwa na wachezaji kama kina Kante, bado unaona dalili kwamba wanatengeneza timu ambayo itaweza kuwa tishio sana kwa hapo baadaye. Bana ni hayo, tunachosha watu hapa bana. Bana nyuma ya kamera nani mtaalamu bana? Chili Boy, mwamba kabisa Chili Boy huyu hapa ameshika hapo kamera, lakini pia mwamba Festo naye ameshika kamera hapa. Bana tuko hapa Baba Shop kwa Maibula hapa bana. Hapa ni Freddy na Festo akiwa anapiga kazi. Hawa jamaa washakuwa mapacha sasa muda mrefu kidogo. Kazi wanaijua. Engo umezingatia mwanangu?
Sana.
Engo ipo?
Imenyoka vibaya.
Unajua naenda na wai taifa Mkapa pale. Tanzania leo na Burkina Faso tunaenda kumnyoa Burkinabe pale. Tunaanza kujitengenezea mazingira mazuri. Tusije tukasubiria eti dakika za mwisho tunaanza kusema waki tuki. Yaani wakifungwa si tukishinda tunaenda. Eti waki tuki, utaratibu mbaya.
Inabidi tumalize kazi leo.
Mapema sana. Bwana tayari mzigo umefika mjini mwanangu. Bwana usiache kusubscribe. Mimi nilikwambiaje bwana ndugu yangu Freddy, popote pale ambako mimi naenda imetokea exclusive.